Majina naitwa Michael Msechu, ni balozi wa mazingira, lakini pia ni mhamasishaji wa maendeleo nchini. Lakini leo tuna jambo ambalo ni zuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, hususa katika swala zima la kukuza uchumi, lakini pia katika masuala mazima ya masuala ya madini. Lakini tuko hapa katika mkoa huu wa Geita katika maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini. Fursa ambazo ziko hapa ni nyingi sana. Kiukweli wananchi wametoka katika sehemu mbalimbali, wamekuja kufanya biashara, lakini pia kuja kuonyesha uwezo wao katika kuandaa vitu mbalimbali. Katika mabanda haya yote, mabanda yako mengi, lakini ukitembelea unakuta wajasiriamali kuanzia chini kabisa, lakini pia wajasiriamali wa kila aina. Maana yake kuanzia chini, juu, katikati, wote wako hapa. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufungua mipaka, anaendelea kuwavuta wawekezaji. Wawekezaji wengi wako hapa katika mkoa huu wa Geita. Unaona kabisa namna ambavyo tunazidi kukua kiuchumi, lakini unaona namna ambavyo tunazidi kuweka umoja wetu katika kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo shukrani za dhati sana zimwendee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha kukuza uchumi katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, sio mkoa huu tu, lakini katika mikoa yote 31 na halmashauri 195. Haya yote ni maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, na sisi kama vijana tunajivunia kuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kipaumbele zaidi katika kuhakikisha wananchi wananufaika na uwekezaji nchini ambapo unazidi kuongezeka. Huyu ndio rais ambaye ana upendo wa dhati katika nchi hii ya Tanzania, mwenye kuonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha kila mwananchi aweze kufahamu namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi, lakini pia kukuza uchumi wa mmoja mmoja kuweza kuinuka. Wajasiriamali wengi sana wako hapa.